Cha watu wenye ulemavu wa kutosikia mkoani Morogoro kwa kushirikiana na vyama vingine kutoka mikoa 17 nchini vimeanza maadhimisho ya kundi hilo duniani yaliyoanza kitaifa tarehe 25 ya mwezi huu mkoani Morogoro, yakiambatana na shughuli mbalimbali za kijamii. Shughuli hizo ni pamoja na usafi wa mazingira, uchangiaji damu pamoja na utoaji wa msaada kwa jamii yenye uhitaji. Praxeda Mtani ana taarifa zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro inakabiliwa na upungufu wa damu ambapo zaidi ya unit 400 zinahitajika kwa mwezi. Maadhimisho ya Wiki ya Viziwi Duniani yanayofanyika kitaifa mkoani hapa yanaelekea kuwa msaada kwa hospitali ya mkoa wa Morogoro baada ya wanachama wa chama cha viziwi wapatao 69 kujitolea damu ili kutunisha akiba ya damu katika hospitali hiyo, kama anavyobainisha mwenyekiti wa chama cha viziwi mkoani hapa, Hodavia Lugakingira.
Mpaka sasa wa Msalaba Mwekundu wametoa mafunzo kuhusu uchangiaji wa damu, kwa sababu mara ya kwanza viziwi hawa walikuwa wanasikia kutoa damu, kutoa damu, lakini hawaelewi. Lakini leo nimefurahi sana, viziwi hawa wamepata mafunzo mafupi na wameweza kuelewa kupitia lugha ya alama. Sasa hivi tayari viziwi zaidi ya 4 wamekubali kuchangia damu hapa hapa na wamechangia damu tayari. Zoezi linaendelea. Tunaomba Msalaba Mwekundu mpaka mwisho siku ya maadhimisho.
Shughuli nyingine zilizofanyika ni pamoja na kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya mkoa huo pamoja na kutembelea kituo cha watoto yatima cha Mgolole. Afisa uhamasishaji kutoka kitengo cha damu salama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Asteria Mbondo, na mlezi wa kituo cha kulelea watoto yatima cha Mgolole, Sister Maria Roswita, wamepongeza kwa kitendo cha ubinadamu kilichofanywa na wanachama hao.
Mkoa wa Morogoro uko njia panda ya magari yote yaendayo mikoani, mikoa mingine. Kwa hivyo uwezekano wa kupata shida yoyote au ajali itakapotokea katika eneo lolote la magari yanayoenda mikoani yakipita eneo hili la Morogoro, ni sisi hospitali ya rufaa ndo tutahusika, na kwa mara nyingi mbali na hospitali ya rufaa na hospitali nyingine zote zilizoko katika mkoa huu ndizo zinazohusika kusaidia maisha ya hawa watu. Sasa tunahitaji damu ili tuweze kusaidia maisha. Kama nilivyosema, damu haitoshi kwani mahitaji pia ni makubwa zaidi. Kwa hivyo tunaomba kwa wiki hii ya uhamasishaji na baada ya wiki hii pia, Watanzania wenzangu, tuchangie damu tuokoe maisha.
Changamoto tulizo nazo ni pale hata tunapokuwa tumeishiwa vitu vya muhimu kwa ajili ya watoto, lakini bado tunawashukuru wahisani kama ninyi ambao mnakuja kututembelea na kutuletea zawadi mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu. Na pia changamoto wanapokuwa wanaumwa kuwapeleka hospitalini, baada utakuta tumeishiwa pesa za matibabu. Lakini tunashukuru pia wahisani ambao wamekwisha kujitokeza kuwapatia bima za afya, ila basi baadaye pengine tutaweza kuhangaika kwa ajili ya kurenew zile bima za afya zitakapokuwa zinaisha.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.